Niambie mpenzi.
Safi.
Vipi, unaionaje siku yako ya leo?
Namshukuru Mungu, sijui wewe.
Mimi niko poa. Najua nimekuahidi vitu vingi sana.
Natambua hilo.
Na nikwambie tu kwamba siku ya leo kuna kimoja nimekitimiza.
Kitu gani hicho?
Usiwe na haraka. Lakini pia isitoshe huenda nilichokifanya hakipo katika vile vitu ambavyo nimekuahidi. Lakini naamini kitakuwa bora sana kwako. Nimeona kinaweza kukufanyia uwepesi kwenye mambo yako. Unachungulia hela, unapenda hela wewe?
Sasa nisipopendelea nipende kitu gani?
Okay.
Oh my God. Baby ni ya kwangu.
Yeah.
Nakushukuru sana. Yaani asante sana. Yaani
Nimefanya hivyo ili usipate shida.
nashukuru sana James. Yaani sikuwaza, yaani sikufikiria kabisa kama ungeweza kunifanyia kitu kama hichi. Nakushukuru sana.
Unajua ni kwa nini nimefanya hivyo? Nimefanya hivyo ili ukiwa unahitaji pesa uweze kujitolea mwenyewe uchukue tu, ili vitu vingine vidogo vidogo visikusumbue.
Nakushukuru sana kwa hichi ambacho umenifanyia. Kwa maana ni wanaume wachache sana wenye moyo kama wa kwako. Nakushukuru sana na nakuahidi nitakupenda daima na nitakuheshimu pia.
Usijali. Amini ukiwa na mimi hakuna kitu kinashindikana.
Sawa, nakupenda.
Nakupenda pia.
Kaka. Kaka. Samahani.
Bila samani ila.
Unaikumbuka sijui?
Ukumbuka? Hapana, sikukumbuki.
Rafiki yake na Mariam tulikutana njiani. Ulikuwa mpigie simu then mkaishia kubishana.
Ah, ile siku na pigia simu apokei na wewe ulikuwa mmoja wale aliokuwa nao. Sasa unajua wewe huwa sikuoni mara kwa mara na ndio maana nimeshindwa kukutambua.
Okay, sawa, samahani, achana nayo. Naweza nikapata namba yako kama hutojali?
Namba yangu. Sawa, leta nikuandikie. Ndio.
Sawa, asante.
Haya po.
Afadhali shoga yangu nimekuona.
Vipi tena?
Unavyoniona safari hii mguu bangu bena kuja kwako.
Unalipi tena leo? Mwaga maneno udugu wangu.
Kama kawaida. Kweli udugu wako. Langu lako lako langu.
Mwenzangu.
Leo katika kifua changu ndo kifua chako, ila sijajua kifua chako kinabeba uzito kiasi gani. Sasa shoga yangu unavyoniona hivi, nilikuwa na bwana wako. Shoga yangu alikuja shemeji yangu pale nyumbani. Jimmy. Kuja. Kaanza kunihadisia, sijui kunihadisia, sijui kunielezea. 1 2 3 kuhusu shoga yako, si unajua kime. Ananiuliza maswali shoga yangu, mimi hata la kumjibu tena sielewi. Nitamjibu nini? Au ana mtu mwingine, sijui nini, niambie basi. Mimi shoga yangu sijui kama ana mtu mwingine, mimi mwenyewe nikamwambia mimi mwenyewe simuelewi kama ana mtu au hana mtu.
Kwa hiyo shoga yangu, kunisimamisha kote huko na umbea ndio umbea wenyewe ndio huu. Nikajua naongelea vitu vya maana kumbe naongelea hicho. Hebu achana nacho bwana. Na usiniharibie siku kwanza.
Yamekuwa hayo tena shoga yangu.
Sasa wewe kuniambia maneno kama mimi nataka. Hebu achana naye bwana huyo.
Ila kiukweli kwa jinsi alivyokuwa anaongea, yani anaongea kutoka ndani ya moyo. Kwenye pochi mama. Ile limetoka kwenye pochi kizipu cha kati cha ndani kile. Mwone huruma mwenzio, mwenzio analia na wewe na penzi lake bado analipenda. Sio vizuri. Yaani tuache wote japokuwa sijui nini, sijui nini, sijui nini, lakini mimi nakwambia ukweli. Maana niuliza au na bwana mwingine, sijui nini.
Bwana yule achana naye bwana, naye usinichanganye bwana.
Mimi sikuchanganya shoga yangu.
Hapa tuongelee mambo ya maana kwanza kwenye nimeamka na mood nzuri tu, usiniharibie siku shoga yangu. Wewe vipi? Mbona mhurumie sana hivi? Ndugu yako yule au kakako? Maana kwa kumhurumia huko shoga yangu, sikuelewi.
Hata kama shoga yangu.
Mbona muona sana huruma vipi?
Mna kwa vile tu alivyokuwa anaongea, si unajua na mimi pia binadamu na moyo. Kwa hiyo muda mwingine anakuwa anaongea kidogo, anakuwa anakuingia hata kama ungekuwa unafanywa yeye kidogo ungeumia.
Naye bwana wewe.
Mimi kuondoka kama hivyo siwezi.
Tuelekee nyumbani kwangu nawe vipi?
Sasa kwa mimi naenda kufanya nini? Japokuwa na mambo hivi.
Twende bana na wewe unalifanya unanilia au unataka uende wapi? Si unakuja.
Sasa
Shemu. Mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Haya, nakuita kutoka kule hata unisikii.
Shida yako?
Ah, usio mkali sasa. Ipo hivi. Kwani wewe na kakangu mmetofautiana nini? Maana sasa hivi kakangu mimi simuelewi kabisa.
Yaani hautuelewi vipi? Kwani wewe mambo yangu mimi na kaka yako yanakuhusu nini wewe?
Usiseme hivyo shemu. Maana sasa hivi kakangu mimi simuelewi kabisa, hata kula hataki. Na ndio maana nimekuambia hivi, kama kuna sehemu mmegombana muyamalize tu.
Hivi nyewe familia yenu kumbe mnalaana eh? Alafu ni ving'ang'a. Maana wewe kaka yako ananing'ang'ania na wewe mwenyewe unaning'ang'ania vipi kwani?
Kwa hiyo familia yetu sina laana.
Wewe unaonaje?
Kwa hiyo unanitukana na mimi.
Kwa hiyo unataka ufanyeje?
Shemu. Yaani kakangu mtukane, mimi mwenyewe tena unitukane. Isitoshe hadi familia yetu umeitukana. Maneno gani hayo shemeji bwana, maneno mabaya hivyo. Usiongee hivyo bwana. Sio vizuri.
Kwa hiyo unatakaje?
Sio natakaje? Mimi nataka muyamalize bwana shemu. Ndio nini hivyo?
Sikiza nikwambie kitu. Sawa? Sitaki unisimamishe tena. Yaani kama unaona huna cha maana cha kuongea na mimi, sitaki unisimamishe. Sio unanielewa?
Kwa hiyo shemu hutaki nikusimamishe barabara, nitakuja basi huko kwenda au? Kwa hiyo ushasahau kabisa kama ulikuwa kikojozi au sio? Alafu wewe kazi ya kumtukana kakangu uache wewe. Utakuja kuziba vibao. Ah. Kaka kumbe upo huko.
Niambie.
Vipi bwana?
Fresh tu.
Nyama.
Sana.
Ah, Nimekutana na shemeji yangu mwanangu huko. Ah, yeye. Wewe acha. Yaani kaona haitoshi kukutukana wewe, kaamua kunitukana na mimi. Yaani kiufupi kaitukana familia yetu yote. Yaani yule mwanamke ndio maana nimekuambia yule mwanamke ni shetani yule.
Kwani imekuwaje mpaka mmefika huko?
Hamna, mimi nimekutana naye njiani. Nilikuwa nataka tu niongee naye kuhusu wewe na yeye kuwa mmetofautiana wapi. Yaani nilikuwa nataka niwaweke sawa. Lakini sasa maneno ambayo kanitolea. Maneno makali yanachoma kama wembe.
Kakushushia mbovu yani kabisa.
Wewe acha.
Sema nini ujue? Yaani umefanya vizuri kutaka kuzungumza naye kwa sababu nadhani lengo lako lilikuwa ni kujenga. Lakini kama yeye amegoma kukuonyesha ushirikiano, namfahamu pia, maana amekuwa na dharau ambazo hazitabiriki yani. Kwa sababu kama hujawahi kuziona unakuwa unabaki unashangaa kazitoa wapi.
Tena nimemind nilikuwa nataka nimpige hata makofi. Sasa nimekuheshimu wewe tu.
Kila kitu kina mwanzo na wanasema hakikosi mwisho, sio? Kina mwanzo na mwisho wake. Kwa hiyo mimi nimejaribu sana kufikiria juu ya jambo hili. Mimi sitaki uendelee kuumiza kichwa, wewe achana naye.
Hapo sawa. Hapo sawa kaka. Yaani yule achana naye kabisa. Mimi simpendi yule. Yaani ungejua. Ah. Vipi chai hii?
Ah, wewe ni wewe utakachokutana nacho ndio hicho hicho, wewe nenda bwana.
Baridi kaka.
Eh. Nimeshafika hapa nje. Ah, nipo getini hapa.
Mariam.
Umefuata nini hapa?
Mimi sikiza, mimi nataka tuongee tu kidogo.
Uongee na mimi kuhusu nini?
Haya, mnisikilize, unajua mimi nimekufuata wewe mpaka huko.
Nikusikilize nini? Wewe kaka vipi? Au umefananisha?
Hapana, nisikilize basi japo kidogo tu. Kwani umepatwa na kitu gani?
Mimi sikujui, labda umefananisha. Duniani wawili wawili kaka. Wewe vipi? Mimi sikufahamu.
Kwani umepatwa na nini?
Babe, mbona kama mnagombana?
Si huyu kaka huyu. Mimi simjui, nashangaa ananifuatafuata nyuma.
Nahisi nina mkosi, hayo mabala nani wa kumpa lawama? Nyumbani hali duni, hata kula yetu labda tumwachie Maulana. Heka, heka. Heka, heka. Heka, heka. Kweli pesa ina nguvu tena kwenye haki wewe utaonekana kichaa. Ona wenye hatia pesa imekuwa fimbo, maskini kuwachapa. Hasa haki yangu iko wapi? Kesi yangu nipeleke kwa nani?
Amini naye kala rushwa huko mtaani. Familia yangu iko wapi? Mwenzenu nadhalilika. Hata baba yangu sikuoni, mwanao nadhalilika. Serikali yetu iko